Kama mjumbe, mnasema hivi, hakuna cha kuaibika wala nini. Mimi ninachotaka ni hii, tafuta hata kitoto kidogo dogo tu. Basi hata kama kijiti hivi au kiberiti. Kipatikane tukilelee hivyo hapo kiwepo, lakini ni mwanetu.
Baba kaza, ili upate mtoto utakuwa ukaze, sio unalia, umenyelewa?
Kama umenipiga na mwiko nisilie. Nisilie. Kama umenipiga na mwiko mimi nisilie. Nisilie. Nakwambia hivi, sitaki kuelewa chochote. Sitaki kuelewa. Kama oh chini kilele, mimi kileleni naenda. Nafika kileleni. Juzi tu hapa nimeenda na wasanii nani wamesikia bwana mwenyekiti mjumbe, kama ukiwa mjumbe tusindikize nini hawa kina nini mwana nini? Mwana perfume mwana FF huyu nani huyu kuna huyu nani mwingine nani tuende mpaka kileleni. Tujue mimi nikashindwa kupiga picha kwa sababu nikawa sina smartphone na kiswaswadu. Nikashindwa kupiga picha. Tuko na mheshimiwa nani mheshimiwa Waziri Makonda. Kigwangwala, huyo huyo. Tuko naye pale tukapiga picha kwa sababu tuone tunafanyaje? Tulikuwa tumekuja hivi. Sasa wewe unaniambia maswali kileleni. Ngo zote mimi nimegonga. Nimepiga ngo zote mimi. Nimeenda kwa waganga wote unaojua pembe ya kusini, kaskazini, magharibi. Lakini sioni hata dalili. Hata basi hata tumati kidogo umeamka basi tu kichefuchefu. Bora! Nasema hivi, swala ni moja tu. Yo baby. Piga moja. Punda milia mwekundu wewe na mstari stari yako.
Maliza. Jamani. Hivi huyu mwanaume nilikubali mwenyewe kwa akili zangu timamu niolewe naye, kuna mtu alinishawishi. Ah! Sipata kuona mwanaume ambaye hana stara. Mambo ya kuongelea na kuja kuweka nje, anaanika kila mtu anasikia mambo yetu kweli. Ah.
Habari yako?
Salama.
Samani. Unajua mimi huku ni mgeni na, sorry, naweza nikakaa?
Oh, ka.
Samani, naitwa Frank. Mimi ni mgeni. I just rounding there, kuwa natafuta sehemu ya kupita, natafuta barabara kubwa. Barabara kubwa.
Barabara kubwa ipo huku, nenda hivi hivi. Nyoka hivi moja kwa moja hivi moja kwa moja hivi unaenda moja kwa moja kule. Unaenda kule. Moja kwa moja.
Okay, asante. Lakini pia naomba tu nikuelezee kiufupi. Unajua unapostay solitary, unakaribisha something come twice to you. Something different comes to you. Una mawazo. Na mawazo mengi kwa sasa hivi yanaletwa na vitu viwili, pesa na mapenzi. Lakini mawazo ya pesa husababisha ugomvi na mawazo ya mapenzi hupelekea stress za mtu kukaa mwenyewe, kujihisi mpweke na hupelekea hata kufa. You know, sometimes we need no woman, no cry. It's gonna be alright. Remember me. No, this is so different. Touch me my body. You know, sasa mawazo uliokuwa nayo wewe ni ya kimapenzi.
Hii wewe umejuaje? Umejuaje kama mimi na sisi za mapenzi wewe kijana wewe umejuaje?
Let me show you something like never this, like, you know, this, there's fire was used to protection against attack from dangerous wild animals at night. Wanakwambia kwamba kukaa peke yako wakati wa mawazo husababisha hata kifo. This situation is very very dangerous.
Wewe kijana ni msomi, kijana fulani kasome kidogo eti.
Tuachane nayo.
Unaonekana ulikaa darasani ukatulia, ukatuliza akili yako, ukaweka madaftari yako pale kwenye dawati lako, ukajiachia pale, hujaminywa minywa na wanafunzi wenzako, ukatuliza ka ubongo, ukasoma vizuri kidogo, una ka elimu.
No, unaonekana. No, that is very, very, very clearly. Clearing and forwarding. This is too much issue.
Wewe umejuaje kama na sasa mapenzi?
Tuachane nayo. That is very, very, very bad. Mimi nikimbie kidogo. Asante sana.
Kijana, unaenda wapi bwana? Kaa ukijua mimi ndio mjumbe wa mtaani hapa. Yaani mimi ndio mjumbe, yaani ukisikia watu wanakupiga dole ndio mimi. Yaani wanakuja kusign miuli yote nayo mimi. Umeona bwana? Kwa hiyo hata zunguka zunguka hata faida lazima uje kwangu kuandika barua. Na mimi ndio mtu wa kwanza naweza kukutuma utake usitake hata uone na umri gani. Nenda katoa photocopy kwa kitambulisho chako uje nyumbani. Ni mimi hapa. Kwa hiyo yani wewe usijali. Hebu wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mi nipo nazunguka zunguka na tafuta tafuta tu riziki hapa mjini.
Ah, wewe ulikuwa unajitembeleshesha tu.
Najitembelezesha.
Sasa mimi nataka twende nyumbani kwangu kwa sababu mimi niko na mke wangu tu mwenyewe pale, tunakaa wenyewe tunapigaga kastori. Sasa tukiwa na wewe pale kidogo inakuwa afadhali pale, tunakaa tunajadili mambo mengi, kwa sababu unapopata kijana kidogo mwenye kausomi usomi hivi kanakuwa kana kuendeleza, kana move, kana try, kanaondoka.
Yes, you know, it's very better.
Sawa. Twende bwana. Mke wangu, labda usione ugeni huu ukastuka sana ukona kulikoni mume wangu. Hapana, huyu bwana katika mizunguko yangu hapa na pale nilipotoka nikakutana na kijana huyu. Nilipokutana na kijana huyu tukakaa tukaongea tukayapanga mambo mazuri. Kwa nini huyu kijana isiwe tabu niendelee nyumbani ikiwa mimi na wewe tunaishi wawili? Sasa nikaona sio mbaya tuje nyumbani, umeona, nikutambulishe, umeona, wewe umjue, alafu tukae pamoja. Kwa taarifa yako, huyu kijana, kama nikwambie kitu kimoja hivi, huyu kijana ni msomi. Yaani ni msomi. Sasa nikaona sio vibaya, sio vizuri kuja kukaa naye hapa, tutaendeleza vitu fulani fulani hivi, vitu fulani ambavyo vina muendeleo, vinaondoka, ni vitu ambavyo vinaenda. Umeona bana, kama ukipata vitu vinavyo vinaenda virudi nyuma, maisha na yenyewe yanaenda. Umeona eh? Labda nikutoe hofu kidogo mdogo wangu. Ukiona kwamba mke wangu niko naye hapa, usimuone amependeza hivi, anang'aa, anavaa vizuri, ana simu kubwa kama container na anaweka nywele vizuri. Ukiona hapo kichwani ameweka shoro bwenzi, anapendeza safi kabisa. Sisi kwetu tunasema shoro bwenzi, nywele zake zinaitwa shoro bwenzi. Sisi hapa na njimu emte, yani hamna kitu, tujasoma kabisa, ila japokuwa mimi ndio mjumbe, na kama nilivyokuambia mimi ni mjumbe hapa mtaani. Ujumbe au wenyekiti ni kitu ambacho unapewa na wananchi, ufosi, yani hakuna weka mate ola, weka chochote unachojua wewe, hakuna wewe, si ukagongee nini, hakuna. Yani ni automatic inakuja, ili mradi tu unajua kusoma na kuandika. Baba na mama wameondoka, wameenda. Baba na mama wameondoka nyumbani, wameniacha mimi nachochea maharage na kuongeza mkaa. Basi unapewa ujumbe na unaenda kuna nini, unamiliki miuni, unamiliki miuni, unaona uwezo wa kumtuma mtu yoyote, nenda akatoa photocopy na akarudi. Yaani hiyo ipo, yaani hiyo najivunia kumtuma mtu yoyote kwenda kutoa photocopy.
Nabish.
Sana kabisa. Kwa hiyo tunaomba karibu sana. Karibu sana jisikie nyumbani.
Kwa hiyo mume wangu tutakuwa naye.
Huyu mtu naye.
Karibu sana.
Shemeji, labda mimi asante, nashukuru kwanza kukufahamu, na pia nikutoe hofu. Changamka. Mgeni anapokuja inabidi uchangamke. Na nikwambie kitu kimoja, wasomi huwa tunasema we never know this is WWE, don't try this at home. Kwamba hatuna ugeni popote tunapoenda sisi wasomi. Kwa uchangamke, na nikutoe hofu.
Naona ulikuwa unaangalia haya mabegi labda yamejaa nguo, nitakaa miaka na miaka. No, no, haiko hivyo. Humu nina shati moja la kikao. Shati langu hili la kikao nalipenda sana hili. Linanitosha kabisa. Unaona, na mikono yake ni mifupi. Hili ni la kikao, lakini sehemu kubwa ya begi hili limejaa vitabu. Kwa hiyo usikae ukanuna au ukakosa furaha ukazani nitakaa muda mrefu. No, usikae hivyo. Na ukikaa hivyo, wanasayansi wanasema vitu vipo vingi shemeji yangu. Wanasayansi wanakwambia absence of exploitation. There was exploitation of another society. No woman, no cry. Around the corner, Jesus is coming. This is how we do. Dear mama. Wanamaanisha kwamba unapokaa mwenyewe mwenyewe au ukiwa mtu wa mawazo mawazo, unatengeneza kitu kinaitwa BP. Maana yake ni blood picture, picha nyekundu. Yaani ukinuna ukiwa na mawazo, ukipigwa picha inatokea picha nyekundu, uonekani sura inakuwa nyekundu. Ndio Waswahili wanasema BP, maana yake ni blood picture. Kwa hiyo nashukuru sana shemeji yangu.
Karibu sana. Karibu sana. Haina shida. Umefika. Nyumbani is here here. Here.
Oh.
Coming.
Wewe kumenoga anasema.
Ah, okay, thank you.
Karibu sana.
Sasa kuna kitu kimoja. Unaona bwana? Na huyu ndani unajua huyu ni msomi. Na kama ni msomi anaweza akifuatilia jambo akikuta kuna tatizo kama hilo tutaanza kuishi. Kwa sababu ana uwezo wa kuuploadize, yani aka-uploadize jambo ikawa akajua sisi tunakuishi. Na akishajua tunaishi kwa kukakala. Kuba, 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 kuba. Sasa hilo ni tatizo. Sasa tunaanza kuanza kumaanisha. Maandishi yanaanza. Unatakiwa ukachote maji. Sawa? Sasa baba maji yamenijia. Basi huo mchezo ni wa kijinga. Maana kichwa changu kimetoweka. Sasa hayo mambo itakuwa kama yale. Sasa tuache kabisa tuchukue sawa.
Sasa mimi tatizo gani? Mimi sina tatizo lolote isipokuwa wewe ndio tatizo.
Kwa sababu fanya mpango mtoto.
Yaani hapo mbona mchukua mimi?
Basi jamani, tumekuwa kuongea sasa hivi tu. Wewe mwanamke. Unakuwa hivyo.
Uone.
Basi aisha, mimi na zangu mwenyekiti aishe.
Na nakusikiza bwana Kasambala.
Sasa bwana Dagobeti, yaani kuna jambo ambalo lazima linapotokea kijambo fulani hivi, kijambo chenye mwelekeo, kijambo chenye maelezo, kijambo chenye uhakika, kijambo ambacho kinatufanya sisi tusonge, lazima nikushirikishe kama ndugu yako.
Ndio.
Kama ni hivyo, lazima nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa nimegombana na mke wangu.
Hilo nalifahamu.
Nilipogombana na mke wangu nikaenda sehemu nikakaa nikatuliza akili, nipigwe na upepo kidogo, akili ikae vizuri. Umeona bana, niwe comfortable. Comfortable.
Confidential.
Jiulize kwa nini na vimba na kidogo hata Kiingereza na kiumama wewe jiulize.
Kwa nini?
Wewe bwana, umekaa kapita kijana pale. Angalia. Pale. Jamani, nini bwana ongea nini bwana, siseme tuelewe. Hii. Kwa wakati bwana nisikufiche, nimepata msomi, kijana mtanashati, kijana moto, kijana yaani kijana suruali susuni, yaani katulia. Kwa kifupi, baki Amerika. Acha. Sasa hii
Kwa hiyo hii ni siri. Kwa kweli wanazungumza hivyo, lazima tufanye siri kwa sababu wenyewe wanazungumza hivi. Ile siri ni yako peke yako.
ndio
Yaani siri ni yako peke yako. Sababu hata rafiki yako wa dhati naye ana rafiki yake wa dhati ambaye wewe sio rafiki yako wa dhati. Ngoja.
fresh.
Hakuna mtu. Tuendelee.
Sasa wewe dili la bodi.
Bodi hapo sasa, hapo ni kweli. Lazima niitishe kikao cha bodi. Wape taarifa jamani, tumekutana.
Marekani. Ndio. Marekani, United States of America. Maana sasa yashakuwa yeah man.
Marekani, what's up nigga?
Yes, up, up, up man.
My man, my man.
Yeah. You know what I'm doing.
Yeah, mama.
Man.
Look what. Mama, fa. Kill.
Hey you.
Yo.
Yeah. Ila kwa kweli.
Msomi mnani?
Huyo msomi inabidi aje. Kama kwanza kutana na mimi kabla ya bosi.
Wewe tena.
Anipe vitu ambavyo nikipeleka kwa
Wewe ndio alisikiliza.
Aristides Kuyemba, Butiati, Donald Trump, Kamel, Malkia Elizabeth, wote hao vitu. Yaani nataka namba zao. Atanipa Marekani. Atanipa namba zake. Wewe namba ya Obama unayo?
Mara mwisho nilikuwa namba ni
Mama. Una mama. Ndugu zangu, nimeita hapa kuna ugeni hapa umefika. Nafikiri huyu hamumtambui.
Ya kweli kabisa.
Bwana Masantula katika hangaika hangaika zake na minyambaruko yake na kuzingua zingua kwake. Kwa sahihi. Ila kwa kweli, yani ametuletea kitu kimoja matata. Sasa nikasema hatuwezi kuvumilia, lazima tuitane, tutambulishane, tujulishane katika mtaa wetu. Bwana, mtaa wetu tumepata bahati ya kupata msomi. Msimuone jamaa huyu amekaa hivi mkaona nywele zake kama yule jamaa atimbulu atimbulu. Huyu bwana ametoka Marekani, ni msomi kutoka Marekani.
State of America.
Ni state. State.
Hiyo hiyo.
State. State. Hapana. State of America.
State of America.
State, ametoka State of America. Amekuja hapa bwana na yeye Masantula katika pita pita zake alimuokota huyu jamaa. Alimuokota hapana, sio lugha nzuri. Alikutana na huyu jamaa, si ndio alikutana? Walikutana na huyu jamaa huko katika pilika pilika zake bwana Masantula. Msomi akajitambulisha, akasema anataka kuja kutuletea maendeleo katika kijiji chetu. Huyu ametoka Dallas, Washington DC, Texas, California, Queens, pale pale katikati ya jiji la Marekani, karibu na Los Angeles kule, kabla hujafika kijiji cha mwisho Florida, Philadelphia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wewe umeridhia chame, basi haina tabu. Ngoja apitishwe tu, haina tatizo.
Ndo mimi chairman, the chairman, allow the chairman, we are the chairman. Na wewe unasemaje?
Mimi swali langu kubwa kwake Bwana Msomi, hizi ndege zetu za Tanzania kwa nini wanatoa mafla na kufunga bunda? Zikipita usiku wa manane huwa zinakuwa na mlio mkubwa, unasikia di bu di bo
Mapapai, ujue ndege nyingi za kibongo zinakuwa zimefungwa mapapai chini.
chini.
Kwa hiyo mabunda yale.
Wewe acha masuala ya bunda, bunda ni kusoma, mwachie mambo hayo msomi.
Hapo msoma na msomi si sawa. Msomi eti kwa nini hivyo?
Well. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wote kwa pamoja kwa kunifanya kuwa mwanafamilia katika ngazi ya uongozi. Moja kwa moja nijibu swali lako. Kwa hiyo kazi ya bunda ni kuzuia mpapai isidondoke chini. Kwenye ndege wanafunga bunda kuzuia injini ambayo inakaa mbele ya pilot pale kwenye kioo mbele yake, kuzuia isi drop down, kwa sababu kwenye anga juu kuna kitu kinaitwa gravitational force. Gravitational force ni mformat fulani, ni kama Adobe complication fulani, yani mvutano baina ya anga na land, ardhi. Kwa kuna mvutano fulani hivi, yani kuna mvutano fulani baina ya anga na ardhi. Kwa hiyo ndege inapopita, ule mvutano ukiwepo, ardhi ina nguvu, ina uwezo wa kudondosha ile ndege katika ule mvutano. Kwa hiyo wanafunga bunda ili kuzuia ndege isiweze kupata madhara. Never come twice again, never come twice. Na let Show you. Ndege inapodondoka chini, machafuko ya kisiasa lazima yatokee. So ndege inapofungwa bunda wanazuia vitu vingi, complication nyingi. You know that? Do you get my point there? You know?
Sasa kabla hatujaendelea hapo, una kaswali kidogo hivi. Kaswali, kama kuna mtu ana kaswali kabla sijampa nafasi ya kuongea.
Mimi nina swali.
Kaswali, muda umefika.
Mbona anatembea na mkoba?
Oh, this is my document. Yes, this is my document. Yes. So, saving my document. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kuzungumza kwamba sehemu yoyote yenye mwanga giza halikai. Lakini kwa Kiswahili alimaanisha sehemu yoyote yenye elimu ujinga hauwezi kukaa. There is no ujinga around over there. You know, you can get a headache or wherever you are, you can kill someone or wherever you are. Aliwahi kusema huyu mwanafalsafa, hunting and gathering. Most society during communalism were hunting and gathering. They hunted, no woman, no cry, never, never give up. You know, this is the song. Thank you. Thank you. Nobody can stop reggae. Kwa hiyo kwangu mimi mtoe hofu. Thank you, thank you.
Lakini ni Kiingereza hicho?
Ndio.
Sawa. Kwa jamani, tumesikia neno kubwa ambalo mimi limeweza kuniingia akilini na nilichokuwa nimekipenda zaidi kwa maelezo yake, hasa aliposoma kitabu. Unajua mimi nimemuelewa aliposoma kitabu, sababu nimesikia gathering no man, no man reggae, no man reggae. Na mimi reggae napenda. Reggae napenda. Lucky Dube, Bob Marley napenda.
Ndio sister.
Jamani, napenda sana hivyo vitu. Yaani kiukweli utatufaa. Utatufaa na utaweza kuchagiza maendeleo ya kijiji. Sasa mimi sijui, naomba tuulizane maswali. Tumempitisha awe mshauri wa bodi au hatujampitisha?
Amepita.
Tumempitisha.
Sijui nikubali, sijui nikatae. Kwani ataishi wapi?
Si yupo kwa Masantula?
Basi sawa, haina tabu.
Leo cha nini bwana wewe kama muomba darasa?
Tumempitisha.
Sawa. Maisha Club. Sawa. Bwana. Very much.
Very much, very much. Very much.
Na mimi tena. Mwenye mamlaka.
Yes, yes, yes.
Mwenyekiti. Ulisemaje mwana mwenyekiti?
Chairman.
Chairman. Chairman. This is chairman. And this allowance.
Yes.
Wewe unadhani mke wangu mimi sijui hesabu? Mimi hesabu naijua vizuri kabisa. Kipindi nasoma shule ya msingi Mwanzega, sehemu moja inaitwa Msogwa. Mwalimu wetu mmoja alikuwa mwalimu Abdalla Mdeme, kwake Moshi. Huyo ni Mpare. Yeye ndo alonifundisha mimi hisabati. Umeelewa? Hebu niambie, huyu hii hapa ilitakiwa iwe shilingi 2500, si ndio? Mbona umeiandikia shilingi 1000?
Nimeandika 1000 kwa sababu unakumbuka yule dada aliyeleta 1500 asubuhi? Sasa ile 1500 ina maana hapa silikopa 2500. Ina maana hapa mimi nikaandika 1000, ina maana 1000 ndio iliyobaki anayodaiwa. Unakumbuka?
Oh.
Ndio.
Hapa sawa. Na huyu mua anadaiwa 6400.
Oha, mume wangu alikuja jana akasemaje ataileta baada ya wiki moja.
Upo sawa?
Ndio.
Hela ya vitumbua Mama Musa anadaiwa 2600.
Ataileta baada ya wiki moja.
Wewe unaanza kupoteza hela.
Hapana mume wangu.
Wewe mke wangu utakuwa kama viongozi wetu wa hapa.
Viongozi wa mtaa?
Yaani ushakuwa umebadilika kama viongozi wako wa mtaa.
Mume wangu, mbona nifananisha na viongozi wa mtaa tena?
Upo wapi? Unasikia alotokea huko? Mwenyekiti wa mtaa wetu na mjumbe wa nyumba 10. Bwana Masamtula akamuokota msomi.
Wamemwokota msomi?
Anajidai msomi.
Unamaanisha nini?
Kuta tu njiani kamuokota kampeleka pale nyumbani kwake. Alafu kibaya kilichotokea pale, yeye nikampitisha moja kwa moja kamtia katika ushauri.
Kivipi yani wamempa uongozi, wamempigia kula?
Nimempigia kura. Yeye kapita tukachaguliwa na balozi na mwenyekiti. Mimi sihusiki hilo, hilo la kwao.
Yaani sikuelewi mume wangu, wamempigia kula?
Tukitaka mtaa wetu uendelee, yule mjumbe wa nyumba kumi Masantula aache. Bila hivyo hatuwezi kuendelea katika mtaa wetu hata siku moja. Kwa sababu wao ndio wanafanya mabaya. Wanamkaribisha mtu hawamjui. Hawamjui kama ana cheti, hawamjui kama kweli kasoma, hawamjui chochote. Lakini kutokana wamemuona anajua Kiingereza, sisi hatujui. Wamempa ushauri.
Mume wangu, mbona hili kubwa?
Aibu.
Kwa hiyo mmefikia wapi?
Mimi sipo pamoja na wao. Siwezi kuunga mkono vitu kama vile wanavyofanya. Kesho na kesho kutwa likiamka, nitaonekana na mimi nimo.
Kwa hiyo mmefikia wapi?
Mimi sipo pamoja nao. Mimi
Kivipi?
siwezi kufanya vitu ambavyo hata rais wetu Magufuli havitaki. Wewe umkute mtu tu umuokote, alafu umpe uongozi. Wewe una kitima kweli?
Huoni kama utakufanyia fitina wale, utaondolewa katika ujumbe.
Mimi hata wakinifanyia vitina sina tatizo. Lakini ukweli katika mtaa wetu utajulikana. Wananchi si wapo, kufanya kazi kwa kweli anaonekana.
Maamuzi uliochukua ni magumu na mazito. Ila usijali mume wangu. Sawa, mimi nitaenda kuongea na mke wa Masantula.
Kikija hapa, kaja hapa katumbua, mimi situmbuliwi bwana.
Anatumbua nani sasa?
Akapita Rais Magufuli siku hizi hata na miguu anapita. Anaamua leo ngoja nifanye interview yangu, ngoja nipite huu mtaa wa huku Gongo la Mboto, sijui wa wapi huku. Akapita na miguu, akaja nyumba kumi, mjumbe yuko wapi? Nikaambiwa toka. Wananchi wote nisaidia. Lakini Masantula alofanya hasaidiwi. No.
Na kitu nataka nikwambie. Hivi huyu Msomi ni ndugu yenu? Maanake simuelewi. Mume wangu amekuja ameniambia hivi kwamba eti mmemleta mtu humu ndani ni mgeni. Sasa nataka kujua huyu Msomi ni ndugu yenu au vipi?
Vipi kwani?
Nimeuliza tu kwa sababu mume wangu na mume wako wote ni wajumbe.
Ndio nilokuleta. Ha?
Ndio.
Yaani umevaa, umependeza kuanzia juu mpaka chini. Lakini kumbe wewe ni mbea. Umeama, umeacha nyumba ngapi huko ulipotoka? Eh? Mpaka uje kuulizia hapa habari za Msomi. Anakuhusu nini? Eh? Huo ni umbea. Umeelewa vizuri? Tena ukome. Kwani unamtaka? Eh? Nakuuliza wewe na naongea na wewe unamtaka?
Shoga yangu, kwani imekuwa ugomvi? Nimekuuliza kwa vizuri.
Ungemuuliza wewe ngozi mwenzio huko nyumbani.
Kuuliza kwa sababu tusije tukawa tunafuga vibaka humu ndani na panyarodi. Uona mjua yule? Ndio maana lengo langu nataka kujua kama jirani, kama rafiki yangu.
Ndio ungemuuliza huko huko. Mlangozi mwenzio.
Kuna masala ya kuongelea mwanaume na mwanamke, kuna masala ya kuongea mwanamke na mwanamke. Upo. Ndio maana nimekufuata. Ningemfuata mume wako nikamwambia hilo swala.
Ah. No, chocha kintoka.
Toka vipi wewe? Au unafuga vibaka humu ndani? Au unaona usika eh?
Shwaini wewe.
Mwenyewe.
Msomi ndugu yenu, ndugu yenu nausu. Unamlisha wewe Msomi?
Ndugu wangu wananchi wa mtaa wa Nia Njema, leo tumekutana hapa, nafikiri ni kikao cha ghafla. Hiki kikao kinavyoashiria hakina maswali juu yangu, na hii haijatokana na mbio mzee na ahadi zangu. Maana wananchi wote ni kimya na bado mnanitazama. Nafikiria ni kitu gani nitakachosema. Kuweni wastahimilivu, wavumilivu. Leo kama Beatrice muone, tuna habari njema. Ila hizi hazitoki kwa Bwana, kutoka hapa kwa ndugu yangu Masantula. Kama mnavyojua, sisi wakati tunaingia katika madaraka haya tulikuwa tumejizatiti wazi kabisa kusema tutawekea maendeleo ya hapa na pale na kuchagiza kila kitu kitakachoweza kufufua hamasa. Sasa Bwana Masantula katika ishi yake Santula na mkewe katika kuishi kwao walikuwa wanatunza fedha kadhaa, kwa sababu walikuwa na mawasiliano na mtu mmoja kutoka nje ya nchi, United States of America, Marekani huko mbali. Kwa hiyo wametunza muamala, wamepata fedha za kutosha, wameweza kumtumia nauli msomi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kama nilivyowaambia hapo awali, kwa hiyo Bwana Masantula baada ya kuchanga fedha na mkewe, leo hii wameamua kutuletea ugeni, na huu ugeni unawezekana ukawa na maana katika kijiji hichi au mtaa wetu wa Nia Njema. Wametuletea msomi, msomi kutoka Marekani, kule kule anapopatikana 50 Cent, Ja Rule, Eddie Murphy, Arnold Schwarzenegger na Van Damme.
Ha? Marekani jamani, makofi.
Hiyo unasoma au? Kwa hiyo uamini kama ametoka Marekani?
Siamini.
Hata mavazi yake si umeyaona mwenyewe, amepiga vitu black. Unacheka nini hapo? Ina maana umtambui. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambie. Kwa hiyo in order, niko sahihi. In order kuleta maendeleo katika kijiji hichi inabidi tupate watu kama hao. Tena ingewezekana hata Mungu angetujalia tungekuwa nao hata 9. Lakini sasa hivi tunaye mmoja. Huyu ameletwa na Bwana Masantula. Hatuna budi kumpokea pasi na wasiwasi. Tulichokuwa tumeandaa mpaka sasa hivi, sisi kama bodi ya watumishi wa kijiji hiki, yani mwenyekiti na wajumbe wake, tulikaa pamoja tukaongea naye na tukamthibitisha kuwa kweli ni msomi. Tulikagua na vyeti vyake, tumeangalia zile shahada zake, shahada, degree holder, masters, advanced diploma na kila kitu, mpaka na cheti cha kuzaliwa na birth na death certificate tulikuwa nazo, zote tumezishuhudia.
Usisahau kuambia ndio mtu wa kwanza alitengeneza in the morning.
Na huyu kabla ya sijaendelea hapo, kuna kitu nakumbuka. Nimepewa mustakabali na bwana alomleta kutoka huko Marekani. Huyu ndio mtu wa kwanza aliyeandika na kumtungia Bongo Man in the Morning. Alimtumia akiwa kule Zaire, Kinshasa, DRC ya Congo, Motema Nzambe na Bomoi TP Mazembe. Sasa sisi kama bodi tulimpitisha huyu awe mshauri wa bodi wa mtaa wetu wa Nia Njema, kwa nia njema, ili tuweze kupata maendeleo na kufanikisha maisha yetu kwa ujumla, hapa na pale, huku na kule, ili ikifikia hatua tuanze kufanya kama vibonzo, mtu kwao, mtu kwao, tuishi salama salmini na maisha yaliyojengeka. Ina maana sio MB Dogg, itabidi tumtafutia hata binti kama sio mdada, ikiwezekana aoe, awe raia wa mtaa wetu.
Ya, makofi jamani.
Kwenye hoja za msingi hoja kama hizi inatakiwa vi makofi makofi tena makofi.
Makofi jamani.
Kwa kuhitimisha, una lolote la kuongea?
Tok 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 tok. Asante sana. Well, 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 thank you. Nashukuru kwa kupewa nafasi hii kuzungumza na nyinyi raia wa Nia Njema. Thank you a lot. Thank you a lot. You know what? At the first brush, I want to give my clear band of thanks to my supernatural power to give us a good earth and protect us. And second one, I want to give my clear band of thanks to my supernatural power.
Yes, yes.
You know, sorry, Dad, where is a very final destination and strawberries in the west. You know, our village is so thin. Kijiji chetu kipo kidogo sana na kuna vitu tunafanya vidogo vidogo. Mimi nilikuwa mshauri wa Donald Trump, nikamshauri kujenga mandege yale na vitu vingine vingi vingi tu tumefanya katika awamu yake, lakini kutokana na Masantula ni rafiki yangu wa karibu, nikaona nije huku kuwaokoa nyinyi.
Yes.
Nimeona hapa akina mama wamevaa madera. Marekani sasa hivi hakuna madila, hakuna. Kuna madila ya chuma, wanavaa madila ya chuma. Kwa hiyo kwa kuwa nimefika, kuna vitu vingi tutafanya. Kuna vitu vingi tutafanya.
Sasa kwambia dera nzuri ni ile ya kwenye visu ya lambo ya meno meno ndio dera ni nini?
Hayo we usitoe siri, yani tutawagea vitu vingi, tunawa encourage. Una income out of part. Labda niishie hapo, tutaendelea kufahamiana zaidi.
Mimi huyo.
Yapo hayo.
Badala ya chuma.
Ni mengi sana, sio ya chuma, nimestiri. Kuna mengine ya lambo. Haya lambo, kama nyumba inaungua, ndo wakina mama wengine huwa wanapewa. Mwenzao nyumba ikiungua, wanavaa madera ya lambo ya plastic, wanaingia kuokoa vitu.
Safi.
Kae chini kijana, acha kielele. Kuna msomi, acha kielele, nitakufikiria tofauti.
Jamani, ujue hapo maana mwanzo pale madela ya chuma nilikuwa nataka niondoke na kikao niache. Ila baadaye niliposikia madela ya Lambo, kwa sababu anatoka Marekani, nikawa najua atakuwa amekuja nayo ya Lambo. So, hata baadaye akirudi tena anaweza akaja hata na ya Anodi. Au ya Billy Blanks. Inategemea kwa sababu ya Lambo anaweza kawa meupe zaidi. Ya Anodi naye atakuwa yamejazia jazia hivi. Ukivaa humu yanakuwa na shape. Ya Billy Blanks sasa yale ndo maniga yale. Kwa kweli. Jamani. Sasa ndugu zangu, kuna mtu ana swali kwenda kwa mheshimiwa? Ehe.
Mimi hapo nilikuwa nataka kukazia
Umkazie nani hapa?
nyinyi hapo viongozi kwa hili swala ambalo mmelizungumza. Tutambue kama nyinyi ndio viongozi katika hiki kijiji, na nyinyi ambao ndio mna nguvu, na sisi wananchi ndio tumejitolea kwa ajili ya kuwachagua nyinyi. Kwa hiyo mnapohamasisha wananchi hususan katika swala la maendeleo, nilikuwa naomba sana hawa wasomi ambao mnawaleta, kwa sababu wao ndio huwa wanatija katika maendeleo, lakini wasomi ambao mnawaleta ya kupasa sana muwe na uhakika. Nadhani nafahamika.
Sawa. Sawa, uhakika upo. Uhakika upo. Ndio maana group tunaliweka weka tu. Hapo. Uhakika upo.
Uhakika upo. Uhakika upo na bwana Maki yupo. As katibu yupo.
Ah, hiyo hapana.
We si mganga?
Ndio. Mganga na maendeleo wapi na wapi? Atachoma hoja. Choma hoja.
Na udi utaletewa na ubani na kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, la mwisho labda kama kuna swali lolote.
No, naona hakuna, naona hakuna.
Hakuna swali. Na kweli maana muda hata wa swala yenyewe umeshapita.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu bwana, ni wataarifu tu. Mimi naomba nifunge kikao hiki rasmi. Ila mtambue kuwa tuna bwana Msomi na mtaa wetu sasa hivi tutakuwa tuna Msomi na tutaendelea kuishi kisomi. Lolote litakalofanyika litafanyika kisomi. Angalizo, yoyote atakaye mdharau Msomi tutadili naye na tutakula naye sahani moja. Nimemaliza.
Unajua kuna mgao.
Mwanangu Jishanu. Mtaa mwanangu wa nia njema, unaitwa mtaa nia njema, ila kwetu sisi mtaa naona nia njema, nia mbaya.
Mtaa kwetu mwanangu uso mtaa.
Amini.
Sababu gani?
Yeah.
Viongozi wanayumba. Wanaruhusu nyoso, unajua. Kutokana na mazingira nini mwanangu?
Amini.
Sisi sio watu wa kuchezea hivi vitu. Wewe unaelewa pale kaandika nini? Soma pale.
Sawa, nia njema.
Sasa mimi sielewi hata kidogo. Unajua? Sema hivi vitu hivi tutakuja kuyangoa dakika za mwisho tunaenda kuitafuta.
Yeah. Amtoka disclaimer. Ndio kilichobaki kwa ajira yenyewe hakuna. Siku ya kampeni ile kaidi mambo mengi hajatekeleza babangu.
Amene.
Hajatekeleza.
Umeona ninapokuambia mpaka sasa hivi.
Sema viongozi wanachukulia poa. Sema tutaishi nao, si unajua?
Habari?
Sawa. Tutaishi nao. Mkubwa. Samani. Samani, njoo kidogo.
Ni maongezi marefu nikae.
Ni maongezi marefu. Sema sio sana. Ila kutokana tumekuomba ukae, weka.
Samani.
Samani kwa kuita kama mkubwa. Unajua sisi ni vijana. Alafu sisi ni taifa la kesho, mwenyewe unaelewa.
Pana, sio taifa la kesho. Vijana ni taifa la leo.
Ni taifa la leo.
Watoto ndo taifa la kesho.
Hivyo hivyo. Sasa si hatupendi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 mpaka hiyo linaingia tunazama tuko hapa hapa. Sahau.
Hapo tunashindia maji hapa umeona.
Afu maji hapo.
Mimi na yeye haya hapa maji.
Amini. Amini hivyo hivyo.
Labda kwanza mimi niwape pole kwa kushindia maji, lakini bora mshukuru nyinyi mnaoshindia maji. Wapo wenzenu wanaoshindia nazi mbichi na karanga mbichi. Wewe unafikiria kitu gani kinakuja kutokea? Lakini tuachane na hivyo vitu. Labda niwaulize nyinyi kwenye kikao mlikuwepo?
Kwenye kikao.
Sisi kwenye kikao siku ile tulikuwepo.
Yeah.
Basi labda niwaambie swali lenu limepata mjibuji. Yaani kama kipele kimepata mkunaji.
Yeah.
Nadhani mimi ni mshauri wa mtaa, mimi ndio msomi. Iko hivi, Nyerere aliwahi kuzungumza kwamba Watanzania wengi mtaji wao wameukalia.
Vipi?
Akimaanisha hivi kwamba Watanzania wengi hawapendi kushughulisha akili zao, kufikiria, kuthink, kucalculate how money can I get a something different of here, different color, one people, different color, one people. Hawapendi kutafakari, hawapendi kuchanganua nini kifanyike ili kuweza kujikimu na maisha. Nyinyi ni vijana wadogo sana, lakini mmeniona mshauri mkaniita, bwana blaza, kuna 1 2 3, mnataka kujikwamua kimaisha. Sasa labda niwashauri nyinyi, hamuna kazi. Huu mtaa wetu nadhani mnaujua vizuri, una takataka nyingi.
Na uchafu yapo kibao.
Yapo mengi.
Mnaona hadi machupa eh? Sasa ushauri wangu, kwa nini msiwe mnaokota zile chupa mnaenda kuuza? Mkishauza mmepata hela, mnaenda kwenye kamari. Nyie si wauni bwana?
Sio wauni.
Ndio, si wauni.
Yes, masela.
Ya, si wakazaji
Yes.
Kazi mikazo.
sikangaga. Kazi mikazo ya.
Yeah.
Vipi?
Nyie ni masela.
Waumini. Ya, vipi mbona?
Kwa hiyo sasa mnaenda mnacheza kamari. Kwa hiyo mnakuwa na biashara zenu mbili, na hata baadhi ya ruti zisizokuwa na sababu zinapungua. Yaani zile ruti asubuhi umepiga ruti kama 6, 7, 15, 16, hadi watu mtaani wanasema wana ruti nyingi, mchanga unakuwa mwingi unamalizika. Zile zinapungua, mnakuwa bize kwenye kamari, bize kwenye machupa.
Wewe blaza, unatushauri sisi tucheze kamari na tuokote machupa au sio hivi?
Yes, executive, exactly.
Kaka mkubwa, wewe unatushauri sisi tuokote machupa. Wewe umetushauri kweli? Au unatuchukulia poa poa labda? Ni mazingira ni hivi, sisi hatuwezi tuokota machupa tukacheza kamari. Sasa tucheze kamari. Wewe unapotuona hivi unaweza kucheza kamari.
Cheza kamari unapotuona sura zetu hizi.
Kaka mkubwa, jiangalie sana, umesikia?
Sisi tunacheza kamari.
Au na sisi unatusomesha kama unavyosomesha watu wengine, au si?
Wewe tembea.
Sichukulie poa wewe msomi wewe.
Wewe tembea.
Wenyewe tunakulaga tu.
Niachie bwana.
Tembea, tembea. Oya.
Oh, oh.
Oya sikia mwanangu. Oya, huyu jamaa huyu ndio mshauri wa mtaa huu.
Ndio mshauri wa mtaa, ndio msomi, anamuita msomi, huyu msomi huyu. Afu anachukulia poa, afu na huyu kwenye list yupo.
Ya, tushamwandika.
Tushamwandika.
Tunapomwona popote pale. Ya, tunaye.
Wewe. No mama, naona ni vipi mwenyekiti, naona masimu bambari bambara bambari dingudu.
Ni misimu ya mapapai, msimu wa korosho, wa mananasi au wa maembe.
Nikizungumzia msimu nazungumzia msimu wa Premier.
Premier. Football. Football Mondran. Na wewe upo huko.
Sana.
Sport upo kwenye sport.
Sana.
Upande wetu huwa.
Wazee.
Wewe bwana wewe. Tuache hiyo. Bwana ndugu yangu, leo usiku nimekaa nimelala, nilikuwa naota. Kwa hiyo mwanangu nikawa naota njozi kubwa kabisa. Njozi Kubwa nzito. Sijalala. Kwa hiyo kuna muda sasa nikawa najaribu kulala. Kila nikilala njozi inanishtua. Amka, nahisi kama kweli. Nikatulia, nikaskuti, nikafikiria, nikasema hapana. Njozi ilikuwa inasema hivi. Kuna kiwanja kile cha Mzee Zuberi.
Ah, cha Mzee Zuberi.
Na wewe kwako kuna amana. Una amana, wewe kwako una amana.
Ah, ndio.
Na hata rais wa jamhuri hii tofauti na nyuma. Sasa hivi ujue ni kazi.
Ndio.
Ni kipindi cha kazi. Kwa sasa hivi tunataka tufanye nini? Kazi. Tofauti na mwanzo. Sasa hii ni amana, imetoka wapi? Imetoka mbele. Kwa hiyo kama imetoka mbele inakuja kufanya uwekezaji nyuma.
Yes.
Kwa hiyo imetoka mbele inakuja kufanya uwekezaji.
Sasa maje fanya uwekezaji nyuma.
Kwa hiyo kile kiwanja cha Mzee Zuberi kinatakiwa tuuze.
Aha, ni kweli kile cha kuuzwa kimekaa muda mrefu.
Miaka mingi bwana Masantula kile kiwanja. Kabla hata ya Jesus. Kiwanja kipo.
Ndio.
Kabla yule jamaa wakati ule kabla hajaanza kutumia shilingi wanatumia vipande. Yule jamaa hajamuuza Yesu kwa vipande 30. Kile kiwanja kipo. Yule
Yuda. Msaliti yule.
Yuda msaliti sana. Sijui alitumia vipande 30 vile ndio kununuliwa yeye. Zuberi mchawi yule.
Yule mwamba yule.
Amekaa mpaka leo yupo. Amedumu sana. Amedumu. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nakupa ushauri ndugu yangu ili tufanye uwekezaji hapa. Kwa nini ile amana isitoke kwako? Kile kiwanja cha yule Mzee Zuberi tukiuze.
Tuuze.
Tuuze kile kiwanja.
Tuuze.
Tukiuza kile kiwanja tunapata hela. Tunatafuta kiwanja kingine cha mwananchi yoyote. Tunamjengea nyumba Msomi.
Yele. Yele. Wanakuambia siku zote chelewa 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 chelewa, unakuta mtoto sio wako, mwana anabembea, mtoto sio wako. Sasa twende.
Na unakuta kweli toto si lako.
Twende.
Twende tu. Boss, let's go.
Karibu karibu sana Mheshimiwa Kibedo.
Bwana nashukuru, maana niliamua kukupigia simu asubuhi, nilijua huenda ungeweza kutoka kwenda kwenye shughuli zako.
Ndio.
Nilikuwa nataka usiondoke, nijue hatima ya hili swala ambalo mimi nakuja kulileta kwako.
Ndio.
Asante. Bwana, ujio wangu mimi nimepigiwa simu.
Na nani huyo?
Bwana Masantula na Dagobeti wameniambia wameuza kiwanja kile kilichokuwa wazi pale kwenye miembe,
Ndio. Alafu nia yao hii.
na nia ya kuuza juu ya kumfanyia maendeleo au kumchukulia nyumba Msomi.
Unajua wanachekesha viongozi wetu hapa. Hii ni aibu. Hii ni aibu kabisa katika mtaa wetu. Hii ni aibu. Uwezi kama wewe una akili zako timamu, mtu atoke anapotoka humjui, umuokote. Si ndio?
Ndio.
Alafu umpe ushauri wa mtaa, bodi ya mtaa. Inawezekana.
Kwa maana hiyo huo uamuzi umetoka kwa watu hawa, si ndio?
Inawezekana ipo siku ikatokea maajabu hapa. Ukamsikia mheshimiwa akaamua kutembea na miguu, akapita mtaa baada ya mtaa, akauliza, haya viongozi wa mtaa hapa wana matatizo gani? Sasa watumbuliwe wao, mwenyekiti na mjumbe wa bondeni Masantula, hiyo ndio atumbuliwe, nisitumbuliwe mimi bwana. Kila mtu anatetea tonge yake.
Ukisema uache mbele ya safari, wale hawajakuchagua wewe. Hujachaguliwa na Masantula wala Dagobeti. Wewe ulichaguliwa na wananchi.
Cha msingi sisi hayatuhusu, watajua wao na viongozi wao na wananchi wao na msomi wao, sawa?
Hivi mpaka hii leo tunapozungumza mimi na wewe, hawa hizi nyumba zote tunazosimamia, wakija kupata taarifa kuwa mwenyekiti ameuza nyumba kwa sababu ya kumnunulia, ameuza kiwanja sababu ya kumnunulia nyumba Msomi, watatuelewa?
Wamjengee sijui nini, wao ndo wao, wao ndo viongozi. Kesho na kesho kutwa sisi tuna uwezo cheo cha mwenyekiti sana uwezo wa kututimua.
Ni kweli.
Tuwe wavumilivu ndugu yangu,
Nataka nikupe nafasi kuwa wewe ndio kiongozi wangu na ni mkubwa wangu. Mimi ni kijana kwako na ni sawa sana mtoto wako watatu au wanne.
sawa sawa, ndio
Sema tu sababu vyeo vinafanana.
sawa sawa.
Naomba wewe ndio uweze kuita kiongozi Masantula na Dagobeti tuweze kukaa tujue swala la uuzaji wa maeneo yaliyokuwa wazi kwa ajili ya huyu.
Umwite nani mwenyekiti? Utamwambia huku inatokea huku, sisi tutazame tu mwisho wao nini basi.
Umekaa kinyonge nyonge hivi kama mtu mwenye feeling mawazo, yani upo niambie nini tatizo ndugu yangu? Mimi sipendi. Au kama unaona mazingira nyumbani hajakukalia vizuri, mazingira hajakuweka vizuri, sasa hebu niambie tatizo ni nini? Au kaugali tulikokupa jana labda ni kadogo, kaugali kaka kadogo, sasa haukushiba. Sasa unawaza ni kwa nini? Ni kwa nini wananipa kaugali kadogo? Ama unakosa ile appetite nyingine, kwa sababu sisi wenzako tumezoea tukiamka asubuhi lazima tule kiporo, mimi na mke wangu, kiporo cha maharage. Sasa wewe kama unaona hakikufai, sasa useme ndugu yangu, kuliko ukawa na mawazo. Hebu niambie tatizo nini?
No, no, no. No, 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 no. Nakula vizuri, nalala pazuri, actually, naamka vizuri, nakunywa maji safi, nakaa vizuri, hatuna malumbano yoyote, naoga maji safi. Automatically and vertically, actually, dramatically, sexually, tuko vizuri, tuko vizuri cause unajua leo nilikaa nikajiona mnyonge sana, nikasema no, ngojea nikatembee tembee huku na ujua mtaa vizuri. So when I came there, I just surrounding, nikasema niwe napima na hatua za mita za mtaa. Nikagundua mtaa wetu una mita 767,600. Huu mtaa ndo una wakazi wengi sana. Mtaa una watu milioni 56. Kuna watu viumbe vitakufa pale jua linapokuwa kali sana. Tabaka la ozone layer likitoboka, jua linapitisha miale, kuna viumbe vitakufa, kuna vinyonga wenye mabawa, kuna pweza wenye miguu wanaotembea angani, kuna kasa kule juu, kuna viumbe vingi, ngisi wanaorukaruka watakufa. So this is witchcraft. Hatufai katika mtaa. Automatically, dramatically, actually, sexually,
Sasa niachie. Wewe tulia, tulia. Sio tulia. Kwa sababu mimi si mjumbe, mimi si mjumbe, mimi sina mioni yangu na mimi na kazi yangu. Wewe si msomi, wewe si msomi. Na sisi ndio wanafunzi, na sisi ndio na ubao wako, unacheki sasa ndio unachora. A to Z. Ni maumivu anaondoka. Tulia, msomi. Tulia, tulia. Tulia. Niachie mimi. Tulia. Dago.
Hey!
Nini wewe nini? Unastuka kitu gani? Ni kwa nini unastuka? Hivi kwa nini unastuka wewe?
Asantula. Haya, ngoja nikae.
Unakaa wapi? Unakaa wapi? Mimi hapa nimekuja kwa swala hili moja. Nina swala moja tu. Nina swala moja tu. Yaani nimekuja huko lo inaniuma. Sio unajua mganga wa kijiji?
Mganga.
Unajua mganga wa mtaa unamjua? Si unamjua?
Mganga namfahamu Bwana Kilangaso. Masudi Lwambo Jumana Kilangaso.
Huyo huyo. Huyo huyo. Sasa yule bwana Masudi kamtukana msomi.
Eh?
Kamtukana msomi. Kamwita msomi wewe ni nyani tu.
Eh?
Nyani huna lolote. Nikam oh no. Oh oh. Haya ya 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 ya. Sasa lo imeniuma nikasema lazima nifike kwa mwenyekiti wangu tujenge mazingira. Inakuwaje hili swala? Linaniuma sana.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani bwana Masudi Lwambo na Bin Juma Kilangaso kweli amtukane msomi.
Huyo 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 huyo.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Na nilishakwambia toka mwanzo. Hii taarifa nilishakupa toka mwanzo. Yoyote atakayediriki kuinua mdomo wake, kuchonga mdomo wake, kutoa kauli kwa mganga. Eti mpaka anasema mganga, kumbe mganga yeye ndiye ametoa kauli. Atakayetoa domo lake kwa msomi, huyo atakuwa anajitafutia balaa hapa katika kijiji hiki, katika ngome hii. Hii sio Ngona Marundi. Hii ni ngome yetu sisi. Tumechaguliwa sisi na wananchi. Atakuwa anajitafutia nini? Shida.
Yes.
Kwa hiyo Bwana Masudi Lwambo Jumana Kilangaso hana passport wala visa ya kuishi tena hapa. Sasa hivi Kilangaso unapajua?
Yeah.
Naanza na tunguli, wewe unabeba msingi.
Vitambaa vyote napeleka kushabikia Simba, twende tukamtoe. Tena vitambaa vyekundu. Sio vitambaa vyekundu. Nikabidhi mimi na kushabikia Simba uwanjani twende.
Nashangaa hata Yanga nao wanatumia vitambaa hivyo vyekundu.
Yaani jamani, wajumbe wetu hapa mtaani sijui kazi yao kitu gani? Eh? Bomba moja hili hili maji yanatoka hivyo hivyo kidogo. Yaani hapo kama umebandika maharage nyumbani mpaka yanaungua ndio inajaa. Alafu wameuza kiwanja cha wananchi hapa.
9 ili hapa 10 likakwama. Wamemfukuza hadi mganga wa kienyeji wa mtaa huu.
Hivi yule mjumbe ana akili kweli yule? Eh? Yaani nakwambiaje? Nilitaka yule aende afu nikuongee naye mtu mzima maana anaona mtoto ya maneno ya mfano. Hivi wewe mume wako amekuwa Mungu au sagoja au kitu gani? Eh? Ujumbe huo tulompa umekuwa sijui kama kitu gani, kama kaibeba dunia, kama mjumbe wa baraza kuu la dunia. Eh? Kumbe tu mjumbe tu wa mitaa hii tu, mitaa hii midogo midogo tu. Sasa sikia. Wameuza kiwanja kile cha wananchi. Wameenda kumpangishia msomi. Huyo msomi amesomea hiyo dunia, kasoma mpaka zimegeuka kwa mbele au kitu gani? Alafu huyo msomi sio kazi gani? Kwani sisi hatujui kusoma? Eh? Hatujui kusoma. Sasa sikiza nikwambie. Ukamwambia wewe mumeo, hatutaki upumbavu wake. Tumeweka mjumbe atuhangaikie mahitaji yetu hapa kijijini. Bomba moja, maji hayatoi. Nyie mmekaa tena mmeanimiza. Eh. Umemwona ushauri nini? Mumeo unamshauri nini? Eh, tumia nafasi yako mwanamke. Sasa ninachokwambia, huyo mwenyekiti, huyo mjumbe, huyo msomi, wote wapumbavu. Alafu isitoshe wamemfukuzaje mganga mtaani? Sie tufe. Tufe. Nataka tufe. Eh? Sasa tumesoma. Tumesoma mpaka vile tumekimbia. Nadhani unaelewa. Mwambie mjumbe. Nikija kukutana naye nyumbani kwako nitamka. Sasa kama nakupa hela mimi namuogopa. Nakupa kwa sababu wewe ndio mwanamke wake, wewe ndio unatakiwa kumwambia mumeo afanye hivi na hivi. Sababu tunapenda kwenye maji na wewe unaipata. Lakini nashangaa mwenzangu, hutaki kwa nini? Ah!
Hawa vijana hawa watoto hawa vishandu nasikia hawa wanazurura sana usiku. Na hawa inabidi wakalie vikao. Wameondoka na kalai la mama Mkinga lenye mafuta. Sasa wanapoondoka na kalai la ule mama lenye mafuta wanategemea nini? Sasa basi haya sawa, wangeacha mafuta bebe kalai wakaenda kupima scrape. Haya mafuta yanawasaidia nini? Wao ni nao. Vipi? Unaona unakaa mchoko. Pole wife. Pole mke wangu, niambie.
Yaani bora ingenichosha hii ndoa kuliko maneno uliosikia huko bombani.
Ehe. Nini?
Yaani maneno uliosikia huko bombani mume wangu, kiukweli yamenichosha. Nimechoka. Watu wanavyozungumzia. Unajua watu wanavyosema. Watu wanaongea tena wanasema vibaya hatari.
Unasema nini wewe?
Watu wanaongea tena wanaongea vibaya, wanasema vibaya. Watu walifanya viongozi tena wamekalia viti ambavyo hata viwahusu na wala hafai kuwa viongozi. Mume, unajua nimepanic. Roho imeniuma hatari. Hususan tena wewe mume wangu unazungumziwa vibaya. Umeona? Wanaifanya mtu msomi, wanamsikiza msomi. Kila kitu msomi.
Hebu niambie maneno yako kaongea nani?
Huyu nani huyu Bahmed Tunu?
Tunu.
Huyo huyo.
Ya. Tunu. Hivi anajua. Sasa anasema hivi. Ni nani Tunu anaongea maneno hayo? Tunu. Ah, sasa nilikuwa na habari ya kina Vishandu na swala lao la wizi wa mafuta. Sasa mimi nasema hivi, naacha na habari hii. Naanza na habari ya Bamedi. Tulia hivyo, tulia hivyo hivyo. Niache. Tulia.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Excuse.
Expioza mke wangu, expioza. Tulia, kuwa mtatu.
Hizo ndo hasira zako ambazo mimi sizipendi. Yaani ukiambia jambo tu kidogo unakurupuka. Fikiria.
Ndio ninapotumia vyoo vyangu mimi.
Jamani. Ah! Yaani mume wangu yenyewe na matatizo. Jambo dogo tu. Ukiambiwa tu kitu wewe unakurupuka. Ukae chini useme utafakari ufikirie. Huna time hiyo. Jamani. Ah.
Na mwenyekiti wangu nimepewa barua kuwa mimi nimeitwa hapa kwenu. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi na kama wanavyosema Waswahili, usikatae maneno, usikatae wito, kataa neno.
Kwa hiyo wewe ina maana maneno yangu nitakayokuambia hapa utayakataa. Sio kauli yake, amesema usikatae wito, kataa neno. Kwa hiyo umetoka huko umejiandaa uje hapa uitikie wito, lakini maneno nitakayozungumza uyakatae. Kweli mwanangu, ulivyoniambia, unadhani mjumbe, ulivyoniambia sina haja ya kuuliza, huyu ndo atakuwa ameyanena hayo maneno, sababu nishaona dalili zake.
Ndio.
Alipofika hapa amefika direct na kiburi, ni direct.
Na mimi nilikwambia mwenyekiti, huyu mtoto huyu amekuwa. Sasa kazi anayoanza kufanya ya kufungua mizigo hii ni tatizo, kwa sababu kuna vishawishi vingi vinakufanya mtoto uwe jeuri, kwa sababu unakutana na mbilinge mbilinge za watu tofauti tofauti, anakuwa ni jeuri.
Huyu bwana wapo wanaomponza. Unajua ile kazi ile ya kufungua vizibo ubaamedi, kuna wale ambao wanamsubiria huyu mpaka saa 6 afunge ili waweze kuondoka nao. Wale ndio wanaomponza vile vitu vile vihela vidogo vidogo vya dharura vile.
Ndio.
Chenji imebaki ya sigara ile anaweka kwenye tishu. Si ndio anazoishi nazo huyu? Ndio hizo zinazomponza. Tunu binti yetu. Wewe ni binti yetu, ndio wewe Tunu ni mdogo sana.
Sana.
Wewe tunaanza kukujua toka akiwa hivi. Akiwa yani hivi kama kifuli. Mpaka leo hii ameneza hapa. Ndio msomi anasaidia sana. Na kuwa naongezea ongezea hivi kidogo kutokana na kuna maneno ambayo wamenijaza. Msomi tuko naye karibu. Wewe Tunu, mimi wewe mtoto wako hujawahi kunipigia kura. Wakati sisi tunapigiwa kura bwana, huyu alikuwa mdogo sana. Alikuwa anafanya hivi. Unatia tiki. Ulikuwa unapiga tiki ile. Nike. Ulikuwa hujafikia umri wa kupiga kura. Labda sasa hivi inawezekana kidogo
Kwa mbali kidogo, kwa mbali.
anakaribia. Wewe mamlaka ya kuanza kumzungumzia msomi unayatoa wapi Tunu? Au wewe unajifanya mwanaharakati? Ndio wenyewe mnajifanya wazee wa nani nyie? Wazee wa hivi, yani kila kitu nyie mnapinga. Mnapinga tu. Kisha kwenye mambo yenu mnapinga tu. Sasa sisi tumemleta msomi. Wewe unaanza kumzungumzia vibaya msomi. Ina maana sisi umetuona mataira tuliokabidhiwa mamlaka na wananchi. Wewe uje kumzungumzia vibaya msomi. Bwana, huyu kama mwenzake. Tumfanye. Bwana wewe hapa kijijini inabidi uhame. Ukatafute mtaa. Mitaa iko mingi Tanzania.
Ndio.
Vijiji vipo vingi.
Mwenyekiti nisameheni jamani, mimi nitaenda kukaa kijiji gani? Mwenyekiti nisameheni jamani, nisameheni.
Utaenda kukaa wapi? Wapi? Unasema inaitwa wapi? Kipo kijiji kinaitwa wapi?
Chamba wima.
Kinaongozwa na msorofa gani?
Nisameheni jamani.
Wiki 4, 3, siku 4 huo ushahama. Toka bwana.
Toka. Mtoto mbwinga. Wewe unataka kutesha sisi maendeleo. Wewe unajua mimi na mpango gani wa kupanda ndege? Unajua mimi na mpango gani mimi? Sijawahi panda treni, nikapanda treni. Mimi tunaye. Kwenye ndege naongea na nani? Anatafsiria nani?
Of course.
Yeah. Sisi kwanza mimi najuaje Kiingereza?
Pesa.
Hebu mimi najuaje Kiingereza?
Na manumbi yale ya pesa siku hizi tunayazungumzia kwenye Kiingereza. Numbi, no?
Yeah, it's good.
Of course.
Hivyo mtoto.
The time is now.
Kafungua vizibo huko mpaka na yaani fungua vizibo mpaka useme kilolo.
The time is over.
Yeah.
Subiri. Nakuja hapo, hiyo mizigo nitaipakua hapo.
Bana, samahani kidogo. Samahani, sisi tuna shida bana.
Ah.
Shida yetu sisi tunataka kuonana na mjumbe wa hapa. Tuna shida naye sana.
Mjumbe kwa maeneo haya.
Tuna shida naye sana.
Sasa ni huku huku mnapotoka. Sasa sijui nikiwaelekeza mtapajua.
Bana, sisi naomba tusaidie. Ikiwezekana tupeleke tuende kwake, tuna shida naye sana.
Sasa hiyo tena mimi Mission Town hapa nini?
Kwa kweli usijali, wewe tusaidie. Tuonyeshe ukatuonyeshe hapo kwa mjumbe, tuna shida naye sana. Tunaomba tusaidie.
Haina shida.
Tusaidie, utuelekeze tufike.
Turudini huko.
Asante.
Afisa wa jeshi la polisi tunatokea mkoa wa Morogoro, kubwa cha Msamvu. Shida yetu kubwa, kuna kijana anaitwa Frank. Kwanza kabisa tuanze hapa kwa kutambulisha. Mimi naitwa Sajenti Masalia, nimeongozana na afisa mwenzangu hapa.
Mjumbe naitwa Afande Peter Andrea Koka.
Bana, huyo kijana ana labi yake hapa kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kijana tumetafuta sana, lakini katika kufanya uchunguzi wetu tumebaini anaishi katika eneo lako.
Kiongozi, katika mtaa wangu mimi hakuna mtu anaitwa Frank hata mmoja. Hakuna.
Wewe unasemaje kiongozi mwenzangu?
Afande, katika eneo langu mimi ninalolimiliki kama mjumbe hakuna mtu anaitwa Fred.
Na labda dada tumuonyeshe picha wenyewe.
Hakuna. Eh? Sio Frank huyo. Huyo msomi. Hii
Mjumbe hapo ningetaka hawa vijana huwa matapeli wana tabia ya kubadilisha badilisha maneno na kubadilisha badilisha majina. Huyo ndiye kijana tunayemtafuta na tumebaini yupo katika eneo lako. Labda dada ungemwelezea kidogo ili naye apate picha vizuri.
Mimi sio mwendawazimu mpaka nikakuonyesha hii picha.
Ndio.
Nimekosa watu wote mpaka nikuonyeshe huyu. Ni kweli huyu mtu ni mkazi wa Morogoro na jina lake ni Frank. Alijitambulisha hivi. Alikuja yeye na wenzie. Akadai kwamba ni madalali wazuri wa nyumba. Yaani akikudalalia fast nyumba inachukua. Tukamwamini mimi na kaka yangu. Tukafuata prosesi zote. Sasa hela amechukua mwenyewe zote. Milioni 50.
Oh.
Na wala mdalalia nyumba amekuja anataka nyumba.
Utafanikiwa mama, usijali. Si ndo kazi yetu. Utafanikiwa.
Kiongozi yupo, haina shida. Kama nini nikupelekeni?
Sasa baba mjumbe, bila kupoteza muda, tulikuwa naomba utupeleke hiyo sehemu ya tukio ili tuweze kuikamilisha.
Nakuja sijui una mambo.
Okay. Sio kazi yetu.
So ni kama nilivyokuambia, kile kiwanja cha kule tulishakiuza. Na baada ya kuuza tumekirudisha hapa. Umeona bwana? Kama unaona fundi wetu endelea na fundi wetu yuko pale, safi kabisa, fundi machali. Kitu kinaenda sawa. Fundi huyu ni fundi wa uhakika ambaye anathibitishwa kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa ustawi na Wizara ya Afya kwa msaada wa USAID. Huyu hapa.
Let me ask him a question. Ngoja nikuulize swali. Fundi wa uhakika ametokea kwenye group la uhakika au fundi wa uhakika fundi vipi? Hebu elezea uhakika ni vipi hapo. Actually I don't know means of uhakika.
Aho. Yaani huu ni uhakika kwamba anatengeneza kwa uhakika zaidi. Na umeona hapa katikati hapa. Hapa katikati hapa tunaweka swimming pool.
Oh.
Yaani wewe unakuwa unafanya vitu vyako humo humo. Yaani ukisikia humo humo hapa.
A part of swimming pool mimi nahitaji na hoteli. Hoteli kubwa iwepo ndani.
Sasa msomi, hoteli lazima uende kwa sababu nyumba ikiisha imekamilika vizuri. Lazima uende honeymoon siku hizi 4 kuhakikisha nyumba imekamilika. Unakaa hotelini siku nne unarudi unalala kwako. Hiyo ni honeymoon ya nyumba.
Oh.
Sawa? Achana watu mpaka uone ufanye honeymoon. Hata nyumba yako unaweza kuifanyia honeymoon. Kwa hiyo kitu limepita.
Na sijaona ramani ya daraja la flyover kuingia ndani.
Ah, hilo haina shida kwa sababu ndipo flyover ya uhakika, kwa sababu nimeshampigia mfugari. Anakuja nao ni rahisi na ni nyepesi ya kukunja na kukunjua. Kwa anakuja tunaweka hapa.
Oh. La kubandika.
Ehe.
Ah, okay.
Kwa la shida limeisha. Sasa cha kufanya hapa, twende tumpitie bwana mwenyekiti, tukafanye mipango ya mabati na kila kitu. Mambo yote yanaisha. Sawa?
Nashukuru sana.
Twende bwana, twende.
Wewe.
Naam, habari zako.
Salama tu, karibu.
Mheshimiwa hivi.
Ah, mheshimiwa kwa kweli ametoka.
Oh. Hapo nimekuja na wageni wake.
Ah, bila shaka karibuni.
Yaani wewe nyumba imeisha. Sasa nakwambia kama tunauza kiwanja na mdogo wetu. Hao, hii, kumbe kuna ugeni nyumbani. Oh. Mke kuna ugeni.
Eh, bwana nikushukuru sana mume wangu.
Eh? Ah, kwema. Kwema.
Kwao.
Hii vipi? Kulikoni tunakuja?
Tumeleta baraza na.
Eh, kulikoni tena? Eh?
Labda pamoja sio kwangu, lakini naweza nikafanya nitambulishe mimi mwenyekiti. Hawa vijana wamesema kila kitu yao. Inaonekana wametoka hata makao makuu hao ya chama.
Ndio ujue maana ya msomi. Kuwa na msomi wageni wanakuja.
This is step of development. Hii ni hatua ya maendeleo. Walikuwa hawaji watu wanatumikia. I came here for, you know.
Makofi sana. Umewaleta nao.
Yes, I bring to England. Wamekuja, wasomi, welcome.
Wapi?
This is my new village at
Bana, sikiliza kwanza. Sikiliza. Huyu bwana kijana ni mwizi, tapeli. Umetapeli mabilioni ya pesa kule Morogoro. Hebu dada hebu.
Yaani afande wewe ndio huyu Frenki mwenyewe. Yaani kila nilipokwambia ndio huyu huyu. Na ilikuwa hivi.
Macho yangu au mimi sijakuzoea wewe, tukutane kwenye chochoro chochoro. Mimi nishakuzoea ukipita na gari, hi hi, habari habari. Kulikoni kwenye chochoro zetu sisi maskofi?
Na majanga ndugu yangu, na majanga. Yaani usinione hivi nimepauka ukaona napenda.
Kulikoni? Haya, huku unatokea wapi?
Ninavyokuambia njia zangu ndio hizi. Chocho kwa chocho. Hapa ninavyokuambia nimetoka kwa dalali mtaa tatu huko. Nimezunguka mimi, nimezunguka mimi na matatizo. Ninavyokuambia tumeuza kila kitu. Tumeuza gari, tumeuza maduka. Ninavyokuambia tumebaki na nyumba moja na kiwanja.
Unauza nyumba?
Angu ndugu yangu yuko gerezani sasa. Kahujumu uchumi.
Unataka kuniambia ili kamata kamata mheshimiwa naye babako alikuwepo kwa hujumu uchumi?
Na yeye ni wa kwanza. Unajua wa kwanza? Kumbe magari yote yale. Tunachanua watoto. Tumeenda sijui wapi, nchi gani? Hela za wizi.
Wewe, ah jamani. Kaambiwa alipe shilingi ngapi?
Milioni 200.
Ah, basi hilo limeisha.
Ulishaje?
Mimi nina matajiri wengi Morogoro nzima hii. Morogoro nzima. Matajiri wengi. Tatizo unajua sisi wengine hatupendi kujionyesha. Sisi ni madalali wa kimya kimya. Sisi ni madalali wa kimya kimya, wale madalali wasiojulikana. Hatupendi kuandika mabango, sijui mimi dalali, sijui nini, hatupendi.
Sasa ndugu yangu mimi nahangaika kumbe hupo.
Wote niona mimi nafanya kazi.
Sijawahi kukuona na kuona tu nazurura mtaani.
Lakini naishi, si unaniona?
Wewe unanihakikishia mambo yangu yameisha kabisa.
Limeisha. Mimi nachokuomba kama hutajali, mimi bosi naye wa kutoa milioni 50 kwa ajili ya hiyo nyumba na kiwanja. Na ananunua, nitambembeleza anunue.
Umeingia nini? Twende basi.
Hapana, usifanye hivyo. Hivi vitu vya makubaliano. Nachokiomba kwako. Haina tabu. Nachokuomba fanya hivi. Chukua hati ya kiwanja hicho, chukua na hati ya nyumba.
Sawa.
Kesho mapema sana asubuhi tukutane pale Morogoro pub.
Yaani nitawahi kabla hata papo yenyewe haijafunguliwa.
Basi fanya hivyo, namba yangu unayo? Andika, andika. Yaani vitu vingine hivi binadamu jamani. Sasa naye babako kwa nini ahujumu uchumi?
Naumbuka mimi wa kupita chocho kwa chocho.
Aisee, kweli maisha yanabadilika. Ehe.
Andika hapo bwana, 0715
Sawa. 715
88 11.
88 11.
Lete nikumalizie. Hiyo hapo.
Jibipo kabisa, jibipo.
Tayari imeingia. Da, pole sana dada.
Oh, kakaangu, nisaidie mimi. Naumbuka mtaani. Hizi ndio njia zangu hizi. Chocho kwa chocho.
Pole mwana, pole mwana.
Ah, acha mimi niende basi.
Safira umechoka.
Usimalizie maisha. Wewe.
Ah. Kaka, sisi amechoka hapa, si wenyewe tumechoka, tukikutana wote choka mbaya. Nabu, uliponiambia kuwa una shida, mimi sikulala usiku. Usiku mzima nahangaika, usingizi hauji, nikasema hapana. Mimi Nabu ni mtu ambaye tunafahamiana, japokuwa sio kiundani, lakini mtu ambaye tunafahamiana, tusaidiane katika hili. Wewe una shida, matatizo makubwa yamekukumba. Kwa usiku mimi usingizi sikupata. Nimetoka kwangu saa 10. Nimetembea pale napita Msamvu mimi saa 12 mpaka nafika hapa kwenye appointment place. Basi poa. Hati umekuja nazo?
Nimekuja nazo. Kuna hati ya nyumba na ya kiwanja. Milioni 50 tu mimi nataka. Na sio kwamba nilitaka kuuza, sema na shida kakaangu na matatizo.
Usijali, unajua mabosi wengi huwa hawapendi longolongo. Yaani labda eti mimi tayari nishapakua hati na we muuzaji uwepo pembeni, itaonekana labda mimi nataka nitie fix nikudhulumu.
Kweli kabisa.
Kwa hizi mimi naenda kuuza kama mwana familia. Mimi nakusaidia wewe, na katika milioni 50 sitaki unipe hata 100.
Nashukuru kakaangu, yani sijui hata nikulipe nini, sielewi yani.
Usijali kabisa, usijali kabisa. Limeisha.
Usijali, yani usijali kabisa.
Ah, wewe baba, wewe avande, subiri kwanza. Huyu jamaa umemuona huyu? Huyu msop nani Frank? Frank Mkijiji Morogoro huyu. Huyu sisi tumemjengea nyumba huyu. Tumeuza kiwanja cha Mzee Zuberi. Tumemjengea nyumba na hati tumemkabidhi huyu. Sasa hati yetu tupe baba.
Sasa sikieni, maelezo ni hivi. Huyu kijana kashtakiwa, kesi yake ni kubwa, katapeli mamilioni ya pesa. Kwa maana hiyo hati zenu, viwanja vyenu, fuateni kituoni. Maana wewe kijana nyuka nyuka.
Ah, we. Jamani. Jamani eh.
Wewe mtapeli mkubwa.